Stories za Town ndo kipindi ambacho kiko hewani. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Story za Town. Lakini nashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote, wakitupa shavu la kutosha kabisa. Ni Vodacom pekee anakwambia pesa ni M-Pesa, unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote. Katika Stories za Town siku hii ya leo ni ile kesi ya madawa ya kulevya inayomkabili mrembo Agness Masogange inatarajiwa kusikilizwa hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo hukumu yake inatarajiwa kutolewa siku hii ya leo. Kesi hiyo ambayo imeunguruma mahakamani hapo kwa muda mrefu inatarajiwa kutolewa hukumu mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, ikiwa ni baada ya kusikiliza mashahidi na mshtakiwa mwenyewe kujitetea, ambapo aliomba mahakama imwache huru kwani hana kosa lolote. Katika kesi hiyo Masogange anadaiwa kuwa kati ya Februari 7 na 14 mwaka 2017 kwenye maeneo yasiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam alitumia madawa ya kulevya aina ya heroin. Pia kati ya Februari 7 na 14 alitumia madawa ya kulevya aina ya OXAZEPAM. Februari mwaka 2017, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitaja orodha ya watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya, ambapo mmojawapo alikuwa ni Masogange na wasanii wengine ambao wengi wao walishamaliza kesi zao, huku Wema Sepetu akiwa bado anaendelea na kesi yake hiyo hapo mahakamani, akiwa anahukumiwa pia na yeye kwa kutumia madawa ya kulevya. Okay. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Zaidi tu ili uendelee kuenjoy habari nyingi kama hizi, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Kumbuka huduma hii ni bure kabisa, na hapo basi utapokea habari nyingi zinazoendelea kupitia simu yako ya mkononi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.